Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka kualika kiongozi tena, nataka kumwalika kiongozi Mama Overseer. Karibu, pige makofi Bwana. Asante sana. Yuyu mwanamume aitwaye Overseer Angoe. Andamarigiza anihaze hehu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Karibu, karibu kwa jina la Yesu.
Basi nisingependa nianze mimi kujitambulisha. Nitatambulisha wenzangu kisha nitajitambulisha na mwisho wake nitamkaribisha askofu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza wakati, naomba kumleta mtumishi wa Mungu. Karibu ndugu yangu, yeye si mtoto mdogo, atajitangaza mwenyewe ni nani na utabarikiwa. Karibu ndugu yangu, ubarikiwe sana.
Haleluya. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nami pia ninasikia moyo wangu nimejawa furaha, ninasikia amani tangu nilipoingia maeneo haya, basi nimesikia nimeingia mahali palipo na uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Chege, nikiwa nimeokoka, nimeoa, na niko na ni baba. Kwa hivyo niko sehemu za Lamu, kule ndipo tunapomtukuza Bwana, kule ndiko tunapomuinua Mungu, na hakika pia tunahisi kubarikiwa tunapokuwa upande ule. Kazi inaendelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikawa pia nimeomba salamu kutoka kanisa la Lamu Hema, waliowasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Na pia Jumapili ijayo nitakuwa maeneo ya Mtwapa. Kwa hivyo nikawaambie watumishi wa Mungu sehemu zile.
Wasalimu katika jina la Yesu.
Mungu awabariki, neema yake iwatoshe.
Amina, amina, amina.
Tumuongezee zawadi yake ya makofi, makofi kabisa. Ubarikiwe ndugu yangu, ubarikiwe ndugu yangu. Basi bado ninaye ndugu ambaye nampenda, hata sijui ni mtumishi wa Bwana.
Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Nikisimama hapa namshukuru Mungu ni mwema, amenilinda na amenipa uzima, ndio posa nimekuja kujua sehemu hii. Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu Mchungaji Julius Kori kutoka katika kanisa la Hosana Hema Church, sehemu ya pale Mjanaheri, stage ya miti Mambrui, hapa hapo mbele kidogo. Hapo ndio mahali na shiriki neno la Mungu pamoja na wengine. Bwana asifiwe sana. Basi mimi nimetunikiwa baraka kubwa sana. Wiki hii ama Jumapili hii ya pili sijakaa katika kanisa mahali naabudu. Maana juzi tulitembea na mzee sehemu za Lamu. Yule mzee Chege aliposema ya kwamba alikuwa kule, basi tulikuwa kwao kwa siku tatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na tukabarikiwa sana mahali kule. Bwana, pokeeni salamu. Nimekuwa kwa kanisa asubuhi na mapema na nimechukua salamu kwa baadhi ya waumini wa Mungu, wamewasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Basi nipeni zenu salamu, mtakapofika mahali pale nitakuwa na salamu za mara mbili, zile za Lamu na zenu. Kufika pale wameje upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
La Yesu Kristo.
Katika kitabu cha Wakorintho 13:13 kuna maneno matatu, lakini hilo la tatu linasema kwamba ni kuu mno, ni upendo. Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba mkae katika upendo kama KDMC, kama kanisa, na Bwana mabwana atawabariki sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo mengi machache, mbarikiwe.
Amen. Asante, Mungu akubariki pia.
Nimemweka watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wenyewe tunajuana katika ile familia yetu, unajua alizaliwa nani, akazaliwa nani, akazaliwa nani. Kwa hivyo come brother. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nisalimie kwa mikono. Asante. Basi mimi pia langu ni shukurani kufika eneo hili na pia kukuta wapendwa wa Mungu wa DMC ya Ganze wamekusanyika mahali hapa. Ni kwa ajili ya upendo na tena mnaonyesha ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na hitaji kwamba ni nene jina langu kwa jina Patrick Sulubu Kirao, nasimamia kanisa Safina Richland Mjanaheri. Bwana Yesu asifiwe. Pia nampa pongezi huyu baba, tumpigie makofi huyu. Huyu baba namshukuru kwa ushauri wake. Alinishauri kutoka yuko huko sehemu za kule kwao, na tena bado anazidi kuendelea kunishauri. Naona ushauri wake nikisimama na kuufuata napata kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Pia tumpigie makofi baba askofu. Mimi pia huyu baba nampenda kwa ushauri wake. Nahitaji nilete matangazo kidogo. Hapa kuna matangazo ya kitaifa. Najua kwamba kuna matangazo ya wilaya, lakini najua kwamba matangazo mko nayo, ni kumkumbusha tu. Kuna mafundisho ya kitaifa tarehe 20, 21 na 22 mwezi wa 8. Huu ni ya watu wote. Angalia huyu baba kila eneo analitembea, lakini kumbuka ya kwamba kuna hili ya kwamba misheni yote watu wakusanyike mahali pamoja kwa ajili ya kufundishwa. Japo kama kuna mafundisho ya wilaya lazima yaendelee, lakini kumbuka ya kwamba kuna mafundisho ya misheni nzima, wakutane mahali pamoja. Hii itakuwa ni tarehe 20, 21, 22 mwezi wa 8. Kuna mafundisho pia ya wachungaji na bibi zao. Japo tu wachungaji, lakini wachungaji pia wanahitaji kufundishwa tena na bibi yake, kwa sababu mtu akisimama hapa akihubiri anaona ya kwamba yeye hafundishiki ama hajihubiri yeye mwenyewe. Lakini kumbuka ya kwamba pata wakati na wewe ukaweze kufundishwa katika mafundisho haya. Na haya yote watapanga kati ya mwezi wa 8 mpaka 12, hapo kutakuwa na mafundisho. Kama ni mchungaji, tunahitaji kwamba tukuone katika mafundisho hayo na bibi yako. Pia kunayo mkutano wa AGM. Maovasia watakaa kwa ajili ya kufunga mwaka. Huu mkutano ni wao, wakipanga mipango ya mwaka wote ambao umeenda, na tena huo mwaka mwingine utawapange jinsi ambavyo utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi namshukuru huyu. Kutoka nilipoingia mission mimi nilimkuta huyu na naona kwamba ni kijana mwenzangu, tena ana nguvu, ushauri wake pia ni msaada. Amenisaidia kulishika mkono na kupiga jeki katika mission hii. Tupige makofi huyu bwana. Basi mimi sina mengi, langu tunamwachia amani. Najua ya kwamba haitakuwa rahisi kama watu hamtashirikiana. Ushirika una nguvu. Mwane mwane la kunyanyoka. Gwirana mikono kwa ajili ya kudima kuijenga EDMC ya Ganze. Bwana Yesu asifiwe. Wa baba, vijana, wa mama, shirikianeni mahali popote ambapo tutasema kwamba kuna jambo lolote la ushirika kama DMC, shikaneni mkono na hii DMC yenu itainuka na itashinda DMC yenye makanisa mengi, lakini yenu ni machache, lakini atakuwa yana nguvu na lolote ambalo mtalinia itatendeka, maana nyinyi wenyewe mtakuwa mmeshikana mkono. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Mdogo ambaye nimesimama mbele yenu na katikati yenu, ninaitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo Henry Saidi Wanje. Ni mkazi wa Matsangoni, eneo la Uyombo. Mungu ameniajalia nikaoa msichana juzi juzi tu, Bwana akanibariki na watoto 10, na nikiwa hapa pia na wajukuu 5. Haleluya! Nataka kuambia kwamba leo mko na bahati sana nyinyi. Haya maneno siyaneni tu kwa kinywa, yanatoka ndani ya moyo. Mwana wa Mungu apewe sifa. Haleluya!
Unamuona huyu baba, nitawaelezea vizuri ndio mjue kwamba leo si siku ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mchungaji, ni mwangalizi wa makanisa. Kabla huyo overseer wenu au overseer, mimi ndio nilikuwa overseer wa huyu na wengine katika hili eneo. Hili kanisa likibunishwa, lilibunishwa chini ya uongozi wangu. Baadaye nikaona ya kwamba ninaye mwana ambaye nimemlea akaleeka, na nikamkabidhi wadhifa ndiye huyu. Hivyo basi sina woga wala sina aibu kusema mimi ni msimamizi wa makanisa ya Hema ama ni mchungaji wa kanisa ya Hema. Hili hema pengine mnaweza kuwa hamujalijua vizuri. Hema ni maneno ama ni herufi nne ambazo zimepangana. H A M A, Hema. Maana yake ni Holy Evangelical Ministries of Africa. Kwa lugha rahisi ya Kiswahili, huduma ama huduma ya Injili takatifu barani Afrika. Haleluya! Huduma ya Injili takatifu barani Afrika. Kwa hivyo wewe kama ni mwanahema, jukumu lako la kwanza ni kuhakikisha injili unayoendelea ama unayoendeleza ni injili takatifu. Maana hema maana yake ni injili takatifu, Holy Ministries of Africa. Bwana asifiwe sana. Leo hii nimesema ni siku kuu kwa sababu gani? Hili jambo mnaliona ni rahisi rahisi tu, lakini si rahisi. Kitabu cha Methali mlango wa 16 na mstari wa 4 unasema hivi: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, ama kwa makusudi yake. Hata wabaya ni kwa ajili ya siku ya ubaya. Bwana asifiwe sana. Mipango hii ya kupokea mgeni huyu haikuwa tu ni hapa tayari. Tulipanga mahali pengine, na wakati plani ilipotibuka, labda akili zililenga mahali pengine zaidi. Tumeambiwa kwamba makanisa ni 7, lakini kwa nini 7 iwe ni nyinyi? Bwana amesababisha ama Bwana amekusudia. Situpigie makofi basi. Kwa hivyo wewe ambaye umefika mahali hapa, huenda hata ikawa kuna washirika wengine wa kanisa hili leo wamekosa kufika, lakini wewe ambaye umebahatika, kuna sababu kwa nini leo ufike, na ni kwa sababu ukamjue kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kiongozi si kiongozi tu, kwangu mimi ameshinda hata yule kiongozi wa taifa letu la Kenya. Maana huyu si kiongozi wa Kenya, ni kiongozi wa Afrika nzima. Haleluya! Hapa tuko na kiongozi wa Afrika nzima. Kwa hivyo si siku ndogo, tuko na mtu mkubwa. Tusimame, tusimame. Nataka niwachangamshe ili mtumishi wa Bwana akianza kuwahutubia kuwe hakuna kulala. Naenzeni kama ni Yesu. Yesu naenzeni kama ni Yesu. Bwana naenzeni kama ni Bwana. Yesu naenzeni kama ni Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, na wasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Kwanza kabla sijaendelea, overseer wetu wa Kilifi, overseer wetu wa Ganze DMC, wachungaji na viongozi ambao kwa neema ya Mungu ametuwezesha kukutana pamoja, nawapatia salamu zenu kutoka Lamu. Jumapili iliyoisha nilikuwa kule Lamu, waliwasalimu kwa jina la Bwana. Siku hii ya leo ni katika mipangilio yetu ya mwaka. Nina muda mwingi sasa bila kuja Ganze DMC kwa sababu zisizoweza kuepukika, lakini ni shukrani kwa Mungu kupata nafasi, na pia nashukuru kwa washiriki wetu wote kutoka makanisa mbalimbali. Mmesafiri ndugu zangu, ndo ambao Mungu ameuweka zamani za kale na hakutabadilika kitu. Utawala utabadilika, maisha yatabadilika. Wakati nikianza kuinukia, watu walikuwa wako tofauti na majira haya. Bwana asifiwe. Maana mimi ni wa pale 40 na 1940 na kitu kidogo hapo mbele. Bwana amenitia moyo na kunitia nguvu, nimepata nafasi na nina nafasi ya kuweza kusimama tena mbele yako na ya ndugu zangu. Mimi nataka tuombe kidogo kwa maneno machache katika maandiko. Mimi si mhubiri wa muda mwingi, ni muda mchache. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sifa na utukufu ni zako. Mipango hii yote iko wazi machoni pako, maana ndiwe uliyejua kwamba siku ya leo tutakuwa mahali hapa, na kwa sababu hiyo umetutia moyo, umetutia nguvu hata kuweza kufika. Baba, bariki mkutano huu, kutana na kila nafsi, maana tuko mbele zako. Naomba nikiamini kwamba Bwana utayatimiza yote kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Jana nilikuwa nataka kuahirisha huu mkutano kwa sababu nami ni binadamu kama ninyi. Nikisikia mwenzangu amepata shida, lazima niwe mshirika katika shida yako. Ndipo nikasikia mchungaji wetu hapa, mama mchungaji amekuwa na shida. Hiyo habari ikanipata nikiwa nyumbani. Nimemuuliza Overseer Angore, unaonaje tukaahirisha? Si vizuri, tuko hapa tunanena mengi, lakini kuna mwenzetu mahali hali yake si nzuri. Bwana alikwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kasema matibabu yanaendelea, ameshughulikiwa, na asihi tuendeshe huu mkutano. Basi kwa maneno yake, nilikuwa na maombi sana pamoja nanyi kwa ajili ya yule dada yetu, kiongozi mwenzetu. Bibi ya mchungaji ni kiongozi, ni mchungaji pia. Kwa hivyo lazima sisi sote tuwe tutashiriki jambo ambalo linamhusu mwenzetu.
Amen.
Basi nataka tuingie katika maandiko kidogo kutia moyo. Kuna mtu ambaye Kigiriama kitamtatiza ama Dr. Chege peke yake. Kuna mwingine hapa? Hakuna. Basi Chege atatusaidia lugha yetu. Bwana alikwe. Wakati utafika, wakati mkuu. Na kwa sababu ni mkomu, kabla sisi kaanza kuelewa, Yesu amanya majira kakanganda kuja.
Amen.
Ndo akinena kaiza maandiko, kitabu cheo, ni kitabu kimanyikanacho, kitabu hutekisowera, kitabu hukimanyacho tototo, Yohana 14, lakini hunaanza mstari wa hatuamanyikanaho tototo. Bwana asifiwe sana. Hapa mahali mimi ninapapenda sana kwa muda mwingi, kwa sababu tuko safarini na Bwana wetu amejua nchi hii imeharibika, dunia imeharibika. Wakati akija ile mipango ya kumfanya Kristo aje, Mungu ameona dunia imeharibika. Kwa hivyo, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na Mungu, ameumbwa na sura ya Mungu. Bwana asifiwe. Aliposema tunaumba mtu kwa mfano wetu na kwa mfano wa Mungu, akaumba yule baba pamoja na mama. Kwa hivyo, kwa sababu nchi imeharibika, ndugu, dunia imeharibika, ndiposa Yesu akaongea hapa maneno hapa katika kitabu cha Yohana 14 na mstari ule. Nataka mimi sitakaa sana, tafadhali msomaji, kama hii mic kuna nyingine, twende haraka haraka. Msomaji, soma pale mahali. Wapi msomaji?
Nimesoma kitabu gani?
Yohana 14
Kuanzia mstari wa kwanza.
kuanzia mstari wa kwanza.
Basi kwa neema ya Bwana nitasoma kitabu cha Yohana mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza, nao unasema hivi: Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Ndio.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndio. Basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusifadhaike. Kwa nini tusifadhaike? Ni kwa sababu yale mambo tunayoyaona ni mambo ambayo yanavunja moyo, ni mambo ambayo yanadhikisha, ni mambo ambayo kimaisha yanaleta shida. Lakini kwa sababu injili hii ambayo Bwana ametupatia ni injili ya matumaini, alipojua hapa tena hakuna amani ya kimakao, yeye akasema anaenda kutengeneza mahali pengine. Na kwa sababu anaenda kutengeneza mahali pengine, akimaliza kutengeneza atarudi tena hapa kutuchukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili pale mahali yeye yuko na sisi tukakae pale.
Amina.
Mara nyingi na mifano mingi, kuna mfano mzuri ambao unanisaidia kunisogeza mbele. Mtu anayengojewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anayengojewa. Vikalakala mtu anatarizwa ambana hakika ukala yanata heduje vikala hana mtu arekala anatarizwa hatu.
Ndio. Amina.
Kuna mvulana muzo mwenye heshima, mvulana aliokoka na Bwana ni mokolo wa maisha yake. Wele hala akimalamuchi akipata msichana mwenye tabia mbizo, mwenye heshima mokanisenta kwa umuzini
Amina.
makihalana yo tabia unoene ndakalambi hiyo yoyano atoinda kalambi Na huyo mvulana wale ni mvulana mwenye kazi bomu mbizo.
Hata.
Unamanya kazi mbizo he. Si leo yokala we mshahara ukiugasha mara mbili koriko kautosha na konjini kautosha kaizakala kazi. Lakini kazi mbizo ni ile ambayo unadima homuzini hana hoho ane mwana muvana wa mkuluo na mvahao. Osini wadima kwamba msipate shida si ya kwa ndala jamimi.
Amina.
Gonya kavita kwa siri hatu uwela mche mtototo na kori kukisha na kutototo na kama ni mdada huku na rima wa mshahara si mujowo.
Ni muzo. Ni muzo.
Ye mchote mwana ndateseka ye. Bavizho makigwirana mtu na mchewe mako kazini na Mulungu akiajalia na baraka mbidzo mama ikala mja mziho alokala mja mziho kuriahu wakati wa kujivugula yuyo mkijana akiamba kuku ni kazini mweneo indabidi wende mzini ili ukijivugula bonda kuza hana viho.
Hata.
Bwana alikwe.
Amen.
Fikara achenda mjini jeri na kwa ukala tototo kino kitunga cha nguo wereni virisho vitunga kila kitunga kina nguo ambazo zitaenda kuosherwa. Akifika mjini pautua haraka haraka Mulungu akiajalia pa muda mchache akijivugula.
Amen.
Aliyejivugula akikerete manakalo kimtesha anacheka akirika na kuya kulio kwa yuma njiwe ano ukahazwa ye ano ukahazwa kikiria mahetu kibinadamu kudima kumbola mjini bila pambozwa na kwa ukala mtototo hata mwenye mtu mtu mne ano pamoja takala ni hao chini akauya na misala mtu tao ela mfishe anakufisha yeye na shetani.
Amina. Hata. Hata. Amen. Amen.
Fikara hare usitani hare usiteji haria were hana kobo fichaji behale kagoloso gonya haho matariza hana gogo bomu gogo gogo rwa dumukeresi vivi kisho musiji uchere kuku kuku na pala yukuku na munamanya ahoho mara nyingi usiku nukalisho mwana rira mwana butia ela mchana ndo alala homo mchana hebu azazi mnapata
Amen.
zikara kwa sababu ya mchana atabuja musiku adabu ela mchana arere na mukamba haha ni ukala unalumisa vichache na gonyangu anazo nyingi akeresi yenye gogo akiona yupe na muhandikira nyuma ya rigogo.
Unaosha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anamuhandikira nyuma akimulaza gonya msongereni minji kuna miso ela kuna msongo usobuja wa matuta unadima kulivugula hatua usikisa ukaluja keri tototo hedu ni vizo pavizo akilivugula ili pambari ketoto ela lokala dalivugula badari alifu aruje tototo gari kipiga oni tabula ukonani akikumbukira sasa kuika virona vi peka iza viro viliahu pani bona akiukamarwa kithala kitu na yakiguringo sere za changira kare kare akikeresi gari kianza mwendo
Amen. Akikusahau bwana.
Buka koni mangine
Amen.
gari ikienda kazi ye na konya lo keresi kwa uruti utindizi akigurani katsinzizi na akilala kama analamuka gari na ugwa na nyuma ikwe tototo analola chini akimona huyo humanziwe aha usiteji kumtarisha akitima akihala mizigo isere akitima domero kwenda here hatua tahu iye manju akimu na uya mwana ndo akikumbukira tamburicha kwenye gogo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikikala mumujenio ajire elaja sahau kitu muhimu herekira ni kujisikira moyoni mwa
Frabo.
asahau kitu mana Hebu tu hata si makusahau, kisha ukenda hala nyingine ukabai si shida, kwa sababu ya moyo wa kuenzana ukamgulira nyingine ati sahuni ye mwana unasikiraje?
Kali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jire kwenu kwa kwangizana moyo. Munamanya Yesu aliyokala nauka alenda mulunguni, iye wamanya ukalanda toa vichache. Namala nimuhakikishire atumia ndugu zangu na asena kaiza mautuka kiroho. Yesu Masihi aliyokala alenda mulunguni wale anamanya kabla vivi nende ndatoa.
Amen.
Na atandika akine na maneno kakaiza kitabu cha Mathayo 25 kula mstari wa kwanza. Na malafende haraka haraka sindatoa sana bure kwa sababu ya kumanya ukalanda toa. Mathayo
25.
mstari wa kwanza.
Mathayo 25 mstari ule wa kwanza. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana arusi.
Ndio. Ndio.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasizitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Ndio.
Hata bwana arusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Wakalala.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Ndio.
Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao.
Ndio.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Ndio.
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakasema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi.
Wakasema sivyo.
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauza mkajinunulie.
Ndio.
Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Ndio. Basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alikuwa anajua akienda atakawia, na akaangalia atatumia njia gani ili watu waweze kustahamili, waweze kuvumilia, waweze kujua maneno ambayo yalitoka katika kinywa chake kwa ajili ya majira ya mwisho. Ndiposa akasema ufalme wa mbinguni umefanana na wanawali 10, lakini watano walikuwa wajinga.
Amen.
Na wale watano walikuwa werevu. Werevu wao ni nini? Wakati walipokuwa wanaenda katika harusi, kila mtu alikuwa na taa lake.
Tena lenye mafuta.
Na walipokuwa wamejaza mafuta, wengine wakafikiria kwa akili yao kwamba haya mafuta yanaweza yakaisha njiani kabla hakujapambazuka. Kwa hivyo wakachukua mafuta ya akiba baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana alikwe.
Amen.
Na hivyo walivyofikiria ndivyo vilivyokuwa. Walipokuwa wanasubiri, wanangoja, wakashikwa na usingizi wote, wakalala. Mafuta yanaendelea, mataa yanawaka. Walipoamka, kwa sababu muda umeenda, yale mataa yakawa yanaonyesha dalili kwamba mafuta ndani yameisha.
Amen.
Kwa hivyo wale waliokuwa wamepanga wakachukua zile chupa wakaanza kujaza. Na taa, ukianza kujaza mafuta, taa linaamka tayari.
Amen.
Na wale wengine wakaangalia vile anavyoingia yale mafuta, ndio wakawaambia kabla hawajamaliza kwamba si mtupatie na sisi ili. Akamwambia hayawezi kutosha mara mbili. Kwa sababu hayawezi kutosha, nendeni hapo tayari kuna maduka yanaki. Unajua kuna hawa ndugu zetu wa Meru, maduka yao huwa hawafungi.
Amen.
Nenda hapo ukachukue.
Amen.
Lakini walipokuwa wanaenda, bwana harusi.
Naye alikuwa yuko karibu mno, akaingia ndani. Wale waliokuwa tayari na mataa yao wakaingia pamoja. Biblia inasema mlango ukafungwa.
Amen.
Hii ndiposa wakati akiongea alikuwa anajua yale majira ya yeye alikuwa anajua kwamba mimi ninapoenda kuna vizazi vitakuja vipite na kupita. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hili neno halitapita, ili watu wajulishwe, wajipange, wawe na nguvu za kuvumilia na kujua atavuka namna gani katika maisha tunapoendelea mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana alikwe.
Amina.
Nikimalizia na Mhubiri 11:7, nataka kumalizia na Mhubiri 11:7. Nataka kumalizia pale. Maisha yetu tunavyoingia na kutoka, kuna mambo mengi yanavutia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengi yanavutia.
Mhubiri,
11:7, 11:7,
nitasoma kitabu cha Mhubiri mlango wa 11 na mstari wa 7.
7.
Neno la Mungu linasema hivi: kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua. Na mtu akiishi miaka mingi na ifurahie yote, lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi, mambo yote yajayo ni ubatili.
Endelea.
Wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako.
Ndio.
Ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako.
Alafu
Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
maliza.
Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwandishi wa hiki kitabu anajua maisha ya mwanadamu. Najua kiishi katika maisha mazuri, kula vizuri, kutembea vizuri, unaweza ukasahau mambo yanayoweza kufika baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa mwandishi anasema ni kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua. Na mtu ukiishi miaka mingi, kaifurahia hiyo yote, furahia tu, we furahi, lakini kumbuka kwamba kuna siku nyingine zinakuja. Hizi siku ni wewe mwenyewe ndio unaweza ukazipangia, ndio mwenyewe unaweza kusema siku za hapo mbeleni nataka niwe namna hii. Kwa hivyo ni lazima ubadilishe mambo ya baadaye kabla haijafika wakati huo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sisi tunataka kuingia mbinguni, mbinguni dunia ni kubwa na watu wengi wameamini Kristo. Ni hivi tunavyoongea, Somalia kuna makanisa, kule Arabia kuna makanisa. Watu wamejua hakika kwamba Kristo ndiye njia ambayo watu wanaotaka kwenda mbinguni lazima wasimame kwa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika kuishi kwa maisha yangu ni lazima nijijue, nijue ya kwamba kuna majira mengine yanakuja. Kama haya majira yanakuja, yatakuja namna gani? Katika kuishi, katika kunena, katika kutenda, Biblia inasema siku moja utasimama kwenye hukumu ya Mungu. Wapendwa, tunapojipanga namna hiyo, tutaweka kazi vizuri, tutaweka maisha yetu vizuri, tutaenenda kwa njia ya kujijua kwamba wewe ni mtu ambaye baada ya kulindwa, anayekulinda siku moja atataka akutane na wewe kwa mambo yaliyo muhimu katika mijadala ya siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilipokuwa naja huku, mke wangu pia aliwasalimu kwa jina la Bwana.
Amina.
Nafurahi kuwaona na malengo maalum kwa ajili ya kuja kukutana na viongozi, kuongea machache. Kuna mzee mmoja overseer wetu amekuwa marehemu, lakini alikuwa na neno moja, alikuwa akisema tena kurudi kwetu ni leo. Hivi ni kwamba amekuja kweli, lakini ana akili zake, kuna masaa akifika akili yake iko huko nyumbani. Hata unaweza kuongea kitu akawa amesikia lakini hakuelewa. Kwa nini? Amegawanya mawazo yake, mengine amerudi nyumbani. Kwa hivyo, kwa sababu hii nafurahi kukutana nanyi, nafurahi kuwa uongozi wa eneo hili umekubali kwamba siku ya leo nikutane na watu kutoka makanisa yetu katika DMC ya Ganze. Na kwa ajili hii naomba salamu zenu. Jumapili ijayo nitakuwa katika makanisa yetu kule nyumbani, lakini tarehe 14 nitakuwa Marafa DMC ili tuone injili inaendaje. Mnajua kuna huduma nyingine ambazo sisi hazituingii sawa sawa.
Hatuko pamoja nazo.
Hamko pamoja nazo. Siku mwenga nakwenda kanisani na were hata baba mke hata kuriahu beani mamairi magoma mabomu gali nganaga kamagulu bega natengereka gari kata kwa peka natengereka jukwe ali mama na bra sungu kuzuja tutoto ena made yani mata swani kuvuzaro hata kurokani gonyama uyetaha kala roho hii anapatikana ku mambo zeni, maana roho kanda msaidia.
Amen. Amen.
Roho kanda msaidia ndugu zangu. Hili neno ni neno la Mungu na Mungu ana mipango sawa sawa.
Amen.
Kwa hivyo muwe na wakati. Nashukuru kiongozi wa wamama ametamani kuendeleza masomo ama mafundisho kwa ajili ya kuweka tabia njema, hali nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia na wale viongozi wengine, mkifanya hivyo neno la Mungu litaendelea mbele vizuri. Mimi nasema kwa haya mengi ama machache, Mungu aweze kuwabariki sana.
Si tupige makofi ya nguvu, makofi ya nguvu, makofi ya nguvu. Piga makofi yako ya nguvu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bishop, Mungu akubariki. Yaani ameanza polepole lakini akamaliza na mahali ameugusa moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Mwanzo msisahau, kama umesahau jina langu, umesahau sura yangu, omba simu yoyote pale ya smartphone, ingia pale ndani kwa Facebook, tafuta mtu anaitwa Mwanafunzi wa Yesu. Ukiingia kwa Facebook, tafuta Mwanafunzi wa Yesu, utanipata pale. Na ukinifuatilia vizuri, utaelimika hapo ndani. Bwana asifiwe sana. Nasema Bishop amenigusa kwa sababu gani? Mimi mara nyingi nimetembea kwa makanisa na nimeona mengi. Na manya kwenda tegeza atu wakati wa ibada, anihama napanda zulu ya dari. Anihama karibu 20 manapanda zulu ya dari. Tatu kuna vipande kama vipande 50 cha jinsi cha kwenda huduma. Bwana asifiwe. Kuna vipande vya jinsi cha kwenda huduma. Na mara niambe si vibaya ama vinafa za wenyewe, lakini Roho Mtakatifu si wazimu. Roho Mtakatifu si kugolomoka. Roho Mtakatifu si kubana pepo. Roho Mtakatifu ni hekima. Roho Mtakatifu ni maarifa. Roho Mtakatifu ni upendo. Roho Mtakatifu ni ufahamu. Roho Mtakatifu ni Mulungu. Na Mulungu aikalana ndani ya kwako akakundangwa ni mutuli cha dhambi. Alongezona mtu akanisani musherati ni muzinzi Ni msengenyaji. Wanatunga na siku mwenga mwenga yu Mulungu lakini katsembera naye. Bwana alipe sana. Wacha Roho wa Mungu apate nafasi ndani yako, tembea naye usiku, mchana, kila wakati uwe naye. Roho Mtakatifu hapatikani Jumapili, ndugu zangu. Roho Mtakatifu hapatikani wakati wa ibada. Anatakikana awe ndani yako permanent, ili yule mtu mwingine asipate nafasi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Roho wa Mungu ni nuru, roho wa shetani ni giza. Na nuru na giza havikai pamoja. Wakati umekaribisha nuru, giza limetoka, na wakati ukiona giza limeingia, nuru imetoka. Kwa hivyo tumuweke kwa wingi Roho wa Mungu ndani yetu na kila kitu kitakuwa wazi. Nataka niwaambie kuna uwezekano wa hili kanisa la watu 300, watu 300 wote waende mbinguni. Na kuna uwezekano kanisa la watu 300 aende mmoja. Yote yanawezekana. Kwa hivyo kwenda mbinguni si watu wakwambie nenda mbinguni. Jipange wewe mwenyewe. Tupigie makofi Bishop wetu.
Neno limekuwa zuri. Si tumebarikiwa jamani? Si tumebarikiwa? Na ikiwa tumebarikiwa, naamini ya kwamba kuna kitu chema umepata siku ya leo.
Amina.
Na kwa ajili ya hicho kimekuongezea hatua ya kuishi na Kristo.
Amina.
Kimekutia moyo, umepata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tukasimame kidogo jamani, naona mmechoka. Tumwambie Mungu asante.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza.